Yes, mwalimu, tumerejea mazoezini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Coastal Union. Labda kwanza utujalie hali ya vijana wako ambao tuliwacha Dar es Salaam wakati tumeelekea Dodoma, hali zao za kiafya zinaendeleaje?
Tumerejea Dar es Salaam.
Naam.
Tuna mechi ngumu, mechi yenye ushindani dhidi ya timu yangu ya zamani Coastal Union siku ya Jumamosi.
Ndio.
Kubwa ni kwamba cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, wachezaji ambao walikuwa majeruhi wameanza kurudi na mazoezi tumeanza kufanya nao kabisa. Kwa mfano Phiri, Henock, Banda wameshaanza mazoezi ya kutengeneza utimamu wa mwili.
Okay.
Na kikubwa zaidi cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, wale wachezaji wangu ambao walibanwa kwa mujibu wa sheria au kwa mujibu wa kanuni. Kwa hiyo adhabu ile imekwisha. Kwa hiyo kikosi kimerudi kwenye hali ya kawaida, na kama unavyoona leo tuko uwanjani, tumeanza mazoezi jana kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo wa Jumamosi, kwa sababu najua ni mchezo ni mgumu wa aina gani, na sisi kama Simba tunahitaji nini katika mchezo ule.
Yep.
Kwa hiyo kubwa ni kwamba nitoa taarifa au niwaambie au niwajuze, maana nyinyi Waswahili kujuza?
Waswahili.
Niwajuze wana Simba ni kwamba kikosi kinaimarika siku hadi siku, ukizingatia na wachezaji wetu wapya waliokuja tayari wapo kwenye kikosi na muunganiko unazidi kuendelea siku hadi siku. Kwa hiyo naamini kabisa mpaka unafika wakati wa mchezo hawa ambao wameingia basi kile ambacho wanakielewa. Unasema siku hizi kuna nini gani tena? Sio boli itembee peke yake, Samba loketo.
Samba Loketo.
Basi nafikiri mpaka ikifika muda huo basi watakuwa wameingia kwenye mifumo yetu ya samba loketo.
Yep.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo.